Mbali hapo anawaona nini wanapita pita. Eh bwana bro, njoo mara moja blaza. Mambo vipi?
Shwari na waje.
Poa poa, naomba nikufahamu blaza.
Mimi naitwa Juma Mbwinde.
Ah, Juma Mbwinde. Mtoto wa Keko.
Ya.
Eh bwana blaza, mimi nipo hapa kwa ajili ya mambo ya soka, nazungumzia kwamba ile mechi ya South Africa ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns. Ukiwa kama mwanasoka mpenda mpira Mtanzania halisia sio kuungaunga, unaniambia nini kuhusu mchezo wa Yanga pamoja na Mamelodi?
Kuhusu ule mchezo ule ni wazi kwamba Yanga alibahatika kupata goli likakataliwa, na sio kwamba kukataliwa. Unajua maisha sasa hivi yamebadilika sana, mpira ni pesa, ushaona. Watu wamewekeza. Yazidi sipungue, hata wewe kiongozi wa CAF anatokea kwenye ile timu. Kwa hiyo ilikuwa vigumu sana Yanga kutoboa. La kwanza kabisa hapo ugenini, si unajua sheria kwao, kila kitu cha kwao, mtu kwake. Ushanifahamu vizuri. Sisi tumepata nafasi nyumbani tumeshindwa kuitumia, hatimaye kwenda huko kwa watu nao wametumia nafasi yao, si unajua. Kwa sababu clip ndogo tu ambayo fupi ukiangalia, au sio? Inajieleza tu. Kwa Lomalisa pale cheza halafu, au sio? Kweli kacheza halafu. Alitoa kadi ya njano refa, ila kulizishwa akaamua aende kwenye VAR, au sio?
Akajulizisha.
Lile ni tukio la uwanjani. Sasa tukio muhimu zaidi ni goli. Ushaelewa vizuri?
Yeah.
Ile goli yani kisheria pale itakiwa ende kwenye VAR, sio kusikiliza simu.
Yeah.
Kwenye faulu kasikiliza simu kaenda kwenye VAR. Kwa nini kwenye goli asisikilize simu akaenda kwenye VAR? Ina maana matokeo ya kule bwana sio goli hilo, analizika naye sio goli. Sio goli vipi na anachezesha? Yeye anaona kwa macho, VAR anaona kwa kamera, kamera anaona ni macho ya kujitegemea. Ushanifahamu vizuri?
Yeah.
Ingeendwa wangeskini pale, wangerudisha nyuma, au sio? Wangeliwind ile clip au vipi? Tungeona kama kweli goli au sio goli. Mbona kwa wenzetu Waarabu ninaona bwana wanakwambia kabisa VAR hamna, pambano wanavyoweza. Si unajua bwana?
Yeah.
Ila sisi tumeshindwa kutumia nafasi nyumbani. Ukweli ndio huo tu, wale wametuzidi kihela, wametuzidi kila kitu.
Nashukuru blaza. Pamoja sana bro.
Haina shida mwana.
Big up kwa sana kwa wanao watano.
Bila pesa babu.
Nakubali.